Akilini. Jambo lingine ambalo ningependa kuongelea ni comments ambazo Diogo Dalot ameongea kuhusu Ruben Amorim, na miongoni mwa mambo ameongea, of course ameongea mambo mengi sana, lakini nitaongelea quotes chache ambazo amezungumza kwa sababu nafikiri ndio zina umuhimu sana. Jambo la kwanza amesema kwamba Dalot kwamba anaamini kwamba chini ya Ruben Amorim tunaweza kushinda Premier League. Rafiki yangu mmoja kwenye comments kule za Instagram alisema kwamba eti Dalot anamtetea Ruben Amorim kwa sababu ni kocha wake. Sawa, kwa sababu ni kocha Mreno mwenzake. Inaweza kawa hivyo, lakini mimi nafikiri Dalot anajua anachokizungumza. Amesema hivi, tunaweza kushinda taji la Premier League na Ruben Amorim. Nikiangalia kiukweli nafikiri tunaweza, lakini linakuja jambo gumu ambalo ni ngumu sana mashabiki kusikia kwamba itachukua muda. Kwa hiyo Dalot anaamini kwamba tunaweza kuchukua kombe la Premier League chini ya Ruben Amorim kwa sababu anaamini kwamba ana hiyo kaliba, yeye ni mshindi, lakini pia anaweza kutengeneza timu ambayo inaweza kumfanya timu iweze kushinda makombe kutia ndani makombe ya Premier League. Jambo lingine ambalo anaongelea, amesema kwamba unajua watu wengi wanaweza wakawa wanaangalia mpira hawaangalii, au wengine wakawa wanasema kama mimi kama Dalot sijitumi vya kutosha kuelekea klabu hii, au kwamba napoingia kwenye mpira mimi kwa sababu ni mchezaji sijui maana ya hii klabu, uzito wa hii klabu, pressure ya hii klabu au mafanikio ya hii klabu. Lakini nawaambia kwamba mimi ninajua kabisa kwamba mashabiki wanachohisi, na mimi ninajua kila ambacho mashabiki wanapoona mambo hayaendi vizuri, ninajua kile ambacho wanahisi. Akasema pia kwamba nikitaka kuwa completely honest, nikitaka kuwa completely honest with the manager na huyu kocha huyu, amesema kwamba mimi nakwambia kabisa nikiwa mkweli kabisa, huyu kocha anaweza kutusaidia kushinda Premier League japo itachukua muda. Akasema ni kweli kwamba tunahitaji makombe, lakini makombe mengine ambayo tunachukua ni muhimu kuyachukua, lakini ukweli ni kwamba Manchester United siku zote imekuwa ni zaidi, inawa zaidi makombe makubwa makubwa kama Premier League na Champions League. Haya ni makombe ambayo United inastahili kuchukua. Na msifu sana Diogo Dalot kwa sababu anaongea kitu ambacho ni ukweli. Moja ya vitu ambavyo Ruben Amorim anafanya vizuri sana katika toka amekuja Manchester pia ni kuongea ukweli. Anaongea ukweli wa wazi kabisa. Yaani hapindishi, yani anaongea kitu kama kilivyo, black and white. Alikwambia, alisema nini? Alisema kuhusu goli la Harry Maguire juzi. Hivi ni wapi umewahi kusikia mechi imechezwa, timu pinzani imefunga goli la offside na refa amefunika ni goli, alafu kocha wa timu hii ambayo imeshinda anakuja anasema kwamba ile ilikuwa ni offside? Uliwahi kusikia wapi? Kama kuna mtu aliyewahi kusikia naomba niandike kwenye comment hapo. Mimi sijawahi kusikia, ndio mara ya kwanza nimesikia kwa Ruben Amorim juzi. Tumefunga goli la pili la dhidi ya Leicester City ambapo of course ile goli ilikuwa ni offside kabisa. Yaani ilikuwa ni wazi offside. Na mimi nilivyoona kuna VAR nikasema okay, asante. Kwa sababu kama VAR ingekuwepo ingefuta. Ruben Amorim anakuja kuongea na waandishi wa habari baadaye anasema kwamba jamani, ile goli ni offside na kungekuwa na VAR ingelifuta. Namuonea huruma Leicester, namuonea huruma Van Nistelrooy kwa sababu ile goli halikuwa goli halali. Lakini tumeshinda na tulistahili ushindi kwa sababu kipindi cha pili tumecheza vizuri sana. That's Ruben Amorim. Ruben Amorim anakupa ukweli black and white. Hapindishi kitu. Yaani timu kama ni mbovu atakwambia ni mbovu, kama juzi alivyosema kwamba kuna siku alisema kwamba pia hii inaweza ikawa timu mbovu katika historia ya Manchester United. Na ni kweli ni timu mbovu. Hapindishi pindishi, hapakipaki dawa, hapakipaki rangi kama Ten Hag anakuja anakuambia timu mbovu, anakuambia no, we are improving, we are in the right direction, we're going to win the league. Ruben Amorim anakuambia kabisa kwamba tukitaka tushinde ligi itachukua muda. Kwa hiyo ndio kitu pia ambacho amekisema pia, ambapo pia amekisema Dalot kwamba itachukua muda kuchukua ligi, lakini ukweli ni kwamba tunahitaji kushinda makombe makubwa. Maana akasema kwamba makombe tunayoshinda FA, Carabao sio makombe mabaya, lakini honestly tunahitaji kushinda makombe makubwa hayo ambayo ndio kila mtu ambaye anahitaji. Kwa hiyo hizo ndo quotes ambazo Diogo Dalot amezungumza leo katika miongoni mwa vyombo vya habari, katika waandishi wa habari. Jambo lingine pia amesema kwamba mimi kuwa mchezaji wa Manchester ni najivunia sana na napambania timu hii kila siku na napambania nafasi yangu uwanjani na najaribu kuendelea kuwa consistent katika jambo hilo.
Pia akaongelea kuhusu mashabiki kwamba wanakasirika, wanaumia, matokeo ambayo hayaendi vizuri. Akasema kwamba mimi nawaelewa, mimi ni mchezaji, wakati huo huo ninaelewa kile ambacho mnahisi kama mashabiki. Ninaelewa kwamba klabu hii ina kiu ya kushinda na kila mtu anatamani kushinda. Siongelei kuhusu makombe madogo, najua hilo ni muhimu, lakini tunahitaji kushinda makombe makubwa kwa sababu hii klabu ipo kwa ajili ya makombe makubwa. Kwa hiyo huyu alikuwa ni Diogo Dalot, na yale hapa amezungumza kuhusu Ruben Amorim. Anaamini kwamba klabu hii anaweza kuifikisha nchi ya ahadi. Endelea kuweka comment hapo chini, nitazipitia. Nakaribia kumaliza, kwa hiyo nitakuja kupitia comment zako moja baada ya nyingine. Ikiwa kuna swali ungependa kuliuliza, andika hapo kwenye comment.